Ndugu yangu Mwadventista wa Sabato, leo nina taarifa ambayo huenda ikawa sio nzuri sana kwako. Upande mwingine huenda ikawa ni nzuri, lakini imenibidi nikuletee kwa sababu inahusu kufa kwako au kupona kwako. Na kwa siku zote leo nina huzuni kweli moyoni nikileta hii taarifa, na kuomba uchikase kisabuni nikuambie. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, naomba utuangazie mimi na msikizaji wangu tuweze kuelewa haya mambo na kuyakubali na tujiandae vilivyo. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Napenda kukujulisha ya kwamba kuna ishara moja ambayo imeandikwa katika maandishi ama maandiko ya roho ya unabii inayoashiria kwamba kesi ya Waadventista walio hai sasa hivi ni kama imeanza mbinguni. Hiyo ishara imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuonyesha hilo andiko, ujisomee ama tusome na wewe, nikutafsirie kwa Kiswahili na nikuonyeshe hiyo ishara vile ambavyo imetimia. Nitakuletea ushahidi wote uone na uhakikishe ya kwamba hakika andiko ambalo limeandikwa la unabii hakuna ambalo halitatimia. Tunaposema habari ya kesi ya watu walio hai ambayo inaanzia kwa nyumba ya Mungu, kwa kanisa la masalio ya Waadventista wa Sabato, ndio ile ambayo mjumbe wa Mungu alisema ya kwamba kwa muda wa miaka mingi kuanzia mwaka wa 1844 mpaka hivi sasa mwaka wa 2024 imefika ni miaka 180 ambapo kesi za waliokufa zinaendelea mbinguni. Na anasema ya kwamba hakuna ajuaye ni lini hii kesi itabadilika iwe kwamba wale ambao ni Waadventista ambao wako hai wataanzishwa hukumu yao, maana Waadventista kwanza ndipo wengine baadaye. Mtumishi wa Mungu anasema katika kitabu cha Great Controversy page 490 paragraph 1, ambayo ni pambano kuu, page 374 paragraph 2, anasema the judgment is now passing in the sanctuary above. For many years this work has been in progress. Soon, none know how soon it will pass to the cases of the living. Hukumu inapita sasa katika patakatifu pa mbinguni. Kwa miaka mingi kazi hii imekuwa ikiendelea. Muda mfupi, hakuna mtu anayejua ni muda mfupi kiasi gani itahamia kwa kesi za walio hai. Mjumbe wa Mungu amethibitisha na kuhakikisha ya kwamba hakuna ambaye anajua tarehe ambayo kesi za walio hai zitaanza. Ndio maana tukapewa ishara. Amepeana ishara, na utashangaa kwamba hiyo ishara imeandikwa na labda hukuwa unaiona, lakini leo nakuonyesha hiyo ishara mahali imeandikwa na nikuonyesha ushahidi wote. Katika kitabu cha Testimonies volume 5 chapter ni ya 23 na kichwa chake ni The Seal of God. Hapo ndipo huo ushahidi huko. Hapo ndipo hiyo ishara imetajwa. Ningependa nisome na wewe polepole mpaka nikuelekeze kwenye mahali ambapo huo ushahidi umeandikwa kwenye hii Testimonies for the Church volume 5. Na tena nitakuletea ushahidi mwingine kutoka kwa kitabu kingine. Huu ushahidi mara mbili hakika utakuhakikishia ya kwamba ni kama kanisa la Waadventista wa Sabato kesi yao imewasilishwa mbinguni. Nitakuonyesha katika hii Testimonies volume 5. Unapoangalia unaona kwamba mjumbe wa Mungu anaanza kwa kutuelekeza katika kitabu cha Ezekiel 9. Ezekiel 9 inazungumzia habari ya watu walio hai wakikatiwa kesi. Na Ezekiel chapter 9 inazungumzia habari za the judgment for the living, kesi za watu walio hai katika kanisa la Waadventista wa Sabato, mahali ambapo inaanzia. Ezekiel chapter 9 verse 1 na kuendelea inasema hivi. Nitasoma ndipo nikupe maelezo. Kisha nikamsikia akiita kwa sauti kubwa akisema, Walete wasimamizi wa mji hapa, kila mmoja akiwa na silaha mkononi mwake. Nami nikaona watu sita wakija toka upande wa lango la juu linalotazama kaskazini, kila mmoja na silaha za kuangamiza mkononi mwake. Pamoja nao alikuwepo mtu aliyekuwa amevaa mavazi ya kitani safi, naye alikuwa na vifaa vya mwandishi akiwa amevishikilia upande mmoja. Wakaingia ndani ya hekalu, wakasimama pembeni mwa madhabahu ya shaba. Basi utukufu wa Mungu wa Israeli ukaondoka hapo juu ya makerubi ulikokuwa umekaa, ukaenda kwenye kisingiti cha hekalu. Ndipo Bwana akamuita yule mtu aliyevaa kitani safi, aliyekuwa na vifaa vya mwandishi akiwa amevishikilia upande wake mmoja, akamwambia, pita katika mji wote wa Yerusalemu, ukaweke alama juu ya vipaji vya nyuso za watu wanaohuzunika na kuomboleza kwa sababu ya machukizo yote yanayotendeka katika mji huu. Nikiwa nasikia, akawaambia wale wengine, mfuateni anapopita katika mji wote mkiua, pasipo huruma wala masikitiko. Waueni wazee, vijana wa kiume na wa kike, wanawake na watoto, lakini msimguse mtu yeyote mwenye alama. Anzieni katika mahali pangu patakatifu. Kwa hiyo wakaanza na wazee waliokuwa mbele ya hekalu. Ezekiel 9 ameeleza ya kwamba hii kesi ya walio hai tena ndio inaitwa kutiwa muhuri kwa watakatifu wa Mungu, ambao sifa yao imesemwa kwamba ni watu wanaohuzunika na kuugua ama kuomboleza kwa ajili ya maovu yanayofanyika katika mji wa Yerusalemu ambao ni kanisa. Ni watu ambao wakijiangalia wenyewe wanahuzunika, wakiwaangalia wenzao wanahuzunika kwa sababu ya maovu yanayokithiri katikati yao, miongoni mwao. Kwa hivyo amehakiki ya kwamba hawa watu wako ndani ya mji wa Yerusalemu. Hawajaambiwa ya kwamba toka nje ya Yerusalemu muende kuombolezea kule nje. Hapana, wanaotiwa muhuri wako ndani ya Yerusalemu, wako ndani ya kanisa, lakini maisha yao ni tofauti kwa sababu wanajiona maovu yao, wametubu makosa yao yote, wameachana na dhambi zao zote, mpaka wanahuzunika na kuomboleza na kuwaombolezea na kuwaonya wenzao waache dhambi sawa na wao. Bwana anasema ya kwamba hawa ndio wanaotiwa muhuri. Malaika anayetia muhuri anaanza kwanza na viongozi ambao wako kwa hekalu. Viongozi wetu ndio wanahukumiwa kwanza, kuanzia General Conference teremka mpaka matawi yote ya kanisa na ngazi zote za kanisa. Viongozi wote wale watu ambao wamejitokeza kuwa ndio wasimamizi wa masuala ya kiroho ya watu wa Mungu. Vile vile viongozi wa makundi ya uasi katika kanisa ni viongozi, nao pia wanahukumiwa. Chuma chao ki motoni, wana kesi ya kujibu mbele za Mungu. Wao wote wanaletwa kwenye kesi, hakuna anayeachwa. Kwa hivyo unaposikia maneno yanayosema kwamba the sealing, the judgment for the living, hayo yote ni kitu kimoja, na haya yanafanyika wakati ambapo rehema itakuwa imefungwa kwa Wasabato. Hakuna kesi kabla ya rehema kufungwa. Rehema ikifungwa, kesi inafuata. Kesi inapofuata, sealing inafuata, kutiwa muhuri kunafuata na kunafanyika. Sunday law inapopitishwa, inapata kwamba hiyo kazi imekamilika. Maana kazi ya Sunday law ni kuja kudhihirisha ni nani alipokea muhuri na ni nani hakupokea. Wale ambao hakupokea muhuri wa Mungu watatorokea upande wa ibada ya Jumapili, watiwe alama ya mnyama. Wale ambao walitiwa muhuri wa Mungu watasimama kwenye imani safi, wajazwe na Roho Mtakatifu, wapeane onyo la mwisho kwa ulimwengu. Kwa hivyo kulingana na mjumbe wa Mungu na mwanafunzi wa unabii, unajua ya kwamba mlango wa rehema wa Wasabato unafungwa muda mchache sana kabla ya sheria ya Jumapili kupita.
Na hii sealing itafanywa muda mchache sana kabla ya sheria ya Jumapili kupitishwa. Na hii kesi ikiisha, basi Jumapili itapitishwa, ndipo kasi ya kilio kikuu ianze. Haya mambo yako hapo katikati. Hii ishara ambayo ilipeanwa ndio nataka nikuelekeze pale uweze kuielewa. Ndio maana nimesimama ili tuangalie na wewe. Unaona kwamba mjumbe wa Mungu ameanza kwa kuquote Ezekiel chapter 9. Anasema ya kwamba hii kazi ya sealing ndio inaelezwa, ama hii kazi ya kesi ndio inaelezwa katika kitabu cha Ezekiel 9. Kwingineko mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba muda wa kutiwa ama wakati wa kutiwa muhuri ni mfupi sana. Katika kitabu cha Early Writings, page 58 paragraph 2, anasema the sealing time is very short and will soon be over. Wakati wa kutiwa muhuri ni mfupi mno na utaisha upesi. Unakumbuka kwamba kazi ya kuwatia wana wa Israeli muhuri kwenye nyumba zao ilichukua one night, usiku mmoja tu ikakamilika. Na kazi ya kuwatia Waadventista muhuri waandaliwe kwa swala la kuonya watu juu ya ibada ya Jumapili itachukua muda mfupi sana, ni muda mfupi mno. Hayo yote yako kwa ratiba ya Mungu na hakuna mtu anayejua ni lini yatafanyika. Pia mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba kazi ya kutiwa muhuri by the year 1893, mwaka wa 1893, alisema ya kwamba hii kazi ya kutia Waadventista muhuri na kuwaandaa kwa kilio kikuu ingefanyika soon. Ilikuwa mbele na ilikuwa iwe, maana huu ni muhuri ambao ni maalum kwa wakati wa mwisho, kwa Waadventista wakati wa mwisho na dunia wakati wa mwisho, kuandaa kusimama wakati wa ibada ya sanamu ya mnyama. Katika kitabu cha Letters and Manuscripts ya 8, letter 146, 1893, paragraph 6, mjumbe wa Mungu anasema the angel with the writer's inkhorn will soon place a seal upon the foreheads of all who are loyal and true to the commandments of God. Muda mfupi ujao, yule malaika mwenye kidau cha wino cha mwandishi atatia muhuri kwenye vipaji vya nyuso za wote walio watiifu wa kweli kwa amri za Mungu. Swala la Waadventista kutiwa muhuri ni swala la wao kuwa na usafi wa tabia, utakatifu wa tabia. Ni Christ likeness. Lazima wawe na tabia ambayo haina dhambi, wanamfanana Kristo ndipo watiwe muhuri. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba katika kitabu cha Child Guidance page 182 paragraph 1 ya kwamba the seal of the living God will be placed upon those only who bear a likeness to Christ in character. Muhuri wa Mungu aliye hai utatiwa kwa wale tu wanaofanana na Kristo katika tabia zao. Ni usafi wa tabia ndio unaamua kama mtu atapata muhuri ama hatapata. Pia katika kitabu cha Testimonies volume 5 page 214 paragraph 2 anasema not one of us will ever receive the seal of God while our characters have one spot or stain upon them. Hakuna hata mmoja wetu atakayepokea muhuri wa Mungu iwapo tabia zetu zina dosari au doa hata moja. Ninakuletea hili ni kueleza ya kwamba Waadventista kutiwa muhuri sio kuamua kutunza Jumapili ama Sabato, hapana, ni purity of character, Christ likeness. Wana tabia kama ya Yesu, ndio muhuri wanapokea. Hiyo ndio kesi ya walio hai. Kama tabia yao ina dosari, ina dhambi yoyote, hakuna muhuri wa Mungu. Na ulimwengu mwingine wao ni tofauti. Kesi yao itakuwaje? Jumapili itakapopitishwa, wakipokea ama wakiamini Jumapili na kuiabudu, watapokea alama ya mnyama. Lakini ikiwa watapokea Sabato ya Bwana ya amri ya 4, watatiwa muhuri wa Mungu. Hiyo ndio tofauti ya kesi ya walio hai kati ya walimwengu na wale wa Babeli na Waadventista wa Sabato wa hivi sasa. Waadventista wanatiwa muhuri kulingana na kuishi kwa nuru ambayo wamepewa, na kuishi maisha ya utakatifu. Bila maisha ya utakatifu hakuna muhuri. Hiyo ndio tofauti. Mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Great Controversy page 605 paragraph 2, ambayo ni Pambano Kuu 461 paragraph 3, anasema, "The Sabbath will be the great test of loyalty, for it is the point of truth especially controverted. When the final test shall be brought to bear upon men, then the line of distinction will be drawn between those who serve God and those who serve him not. While one class, by accepting the sign of submission to earthly powers, received the mark of the beast, the other, choosing the token of allegiance to divine authority, received the seal of God." Sabato itakuwa kipimo kikuu cha utiifu kwa sababu itakuwa ni kipengele cha ukweli ambacho kinabishaniwa sana kwa namna ya pekee. Wakati jaribio la mwisho litakapofika, mstari unaoonyesha tofauti utachorwa kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia. Wakati tabaka moja kwa kukubali alama ya kujisalimisha kwa mamlaka za kidunia wanapokea alama ya mnyama, tabaka jingine likichagua ishara ya utii kwa mamlaka ya Mungu watapokea muhuri wa Mungu. Hilo ndilo litakalofanyika kwa walimwengu na watu wa Babeli watakapoitwa ya kwamba come out of her my people, tokeni kwake enyi watu wangu. Mungu anawaita wale ambao wako Babylon watu wake, watu wa Mungu. Hawa ndio neno la unabii linasema ya kwamba sanamu ya mnyama itafanywa kabla ya rehema kufungwa. Sio rehema ya Wasabato, bali rehema ya ulimwengu mzima. Mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Second Selected Messages, page 80, paragraph 4, "The Lord has shown me clearly that the image of the beast will be formed before probation closes, for it is to be the great test for the people of God by which their eternal destiny will be decided." Bwana amenionyesha dhahiri kwamba sanamu ya mnyama itatengenezwa kabla ya rehema kufungwa, kwa sababu hiyo ndiyo itakayokuwa jaribu kuu kwa watu wa Mungu litakaloamua hatima yao ya milele. Mjumbe wa Mungu anaposema ya kwamba watu wa Mungu hili ndilo litakaloamua ikiwa wataokolewa ama watapotea, sio watu wa Mungu wa Sabato, ni watu wa Mungu wa Babeli, wale ambao anawaita katika kitabu cha Ufunuo 18 na mstari wa 4, come out of her my people. Watu wa Mungu katika kanisa la Waadventista wa Sabato hawatiwi muhuri kwa sababu ya Sunday law na Sabato. Hapana, watakuwa wametiwa muhuri. Kwa msingi gani? Nimekueleza, kwa msingi wa usafi na utakatifu wa tabia. Tunapoteremka tunaendelea kusoma chapter 23 ya Testimonies volume 5, maana hapo ndipo kuna ishara inayoonyesha ya kwamba kesi ya Waadventista inaanza lini. Hapo ndipo hiyo ishara iko. Mjumbe wa Mungu baada ya kuquote Ezekiel chapter 9 anasema ya kwamba hii kazi ya kutiwa muhuri katika Ezekiel 9 inafanyika wakati ambapo Yesu amejiandaa kuondoka kwenye kiti cha rehema. Kwa sababu anataka kuondoka kwenye kiti cha rehema, anaanza kazi ya kufunga rehema kwa Wasabato. Maana unapoona katika Testimonies hiyo hiyo, ndio hiyo volume 5 chapter 23 page 207 paragraph 4, anasema Jesus is about to leave the mercy seat of the heavenly sanctuary to put on garments of vengeance and pour out his wrath in judgment upon those who have not responded to the light God has given them. Yesu yuko karibu kutoka kwenye kiti cha rehema hekaluni mbinguni na kujivika mavazi ya kulipiza kisasi na kumwaga ghadhabu yake kwa hukumu juu ya wale ambao hawajaitikia nuru ambayo Mungu amewapa. Kwa hivyo katika kitabu cha Ezekiel 9 ni kwamba Yesu ameanza kuondoka kwenye kiti cha rehema, lakini anachokifanya ametuambia ya kwamba anatoka kwa wale ambao wamekuwa wakipokea nuru lakini hawajaitikia. Wasabato ambao wamepokea nuru kubwa lakini hawajaishi kulingana na hiyo nuru. Ndio sababu wanafungiwa mlango, kesi yao iangaliwe, mambo yao yaishe, yaende kwa wale wako nje kwa ulimwengu na kwa Babeli, mlango wote ufungwe. Mjumbe wa Mungu anazidi kusema ya kwamba sababu kuu ya haya kufanyika kama kesi kufanywa ni kwa sababu tumepokea nuru kubwa. Wengine wameishi kwa hiyo nuru na wengine hawajatembea kwa hiyo nuru. Kwenye ukurasa unaofuata anasema katika hiyo Testimonies Volume 5 page 209 paragraph 1, "But that which causes me to tremble is the fact that those who have had the greatest light and privileges have become contaminated by the prevailing iniquity." Lakini kile kinachonitetemesha ni ukweli kwamba wale ambao wamekuwa na nuru kubwa na upendeleo mkubwa wamejichafua na uovu ambao umeenea pote. Anazidi kusema ya kwamba kwa sababu tumepata nuru ya kutosha, wakati wa kutosha kutembea kwa nuru, wengine wametembea kwa nuru na wamekataa. Kitu ambacho Mungu anafanya ndipo hii kesi ya Ezekiel 9 ifanywe ni kufunga rehema ya Wasabato. Anayataja wapi? Kwenye ukurasa huo huo wa Testimonies Volume 5 page 212 paragraph 2 anasema, "It is with reluctance that the Lord withdraws his presence from those who have been blessed with great light and who have felt the power of the word in ministering to others. They were once his faithful servants, favored with his presence and guidance. But they departed from him and led others into error, and therefore are brought under divine displeasure." Bwana anasitasita kuuondoa uwepo wake kutoka kwa wale ambao wamebarikiwa kwa kupewa nuru kubwa na ambao wamehisi uwezo wa neno katika kuwahudumia watu wengine. Walikuwa watumishi wake waaminifu, waliopendelewa na uwepo wake na uongozi wake, lakini walijiondoa kwake na wakawaingiza watu wengine kwenye uongo, na kwa hilo wamejiweka chini ya hasira ya Mungu. Amethibitisha ya kwamba Ezekiel 9 inaonyesha kwamba Mungu amefunga rehema, ndipo haya yanaanza, na ni rehema kwa Wasabato. Rehema ya Wasabato inafungwa kwa nini? Wamepewa nuru ya kutosha, wachunguzwe kama wametembea kwa nuru au la, na yanafanyika wakiwa hai. Vile tulivyo hai leo, vile tunavyopumua, tukiwa kwenye shughuli zetu, tukiwa kwenye miradi yetu, na tukiwa kwenye dhambi zetu, majina yetu yanaitwa, tazama ndiye yule, ona jinsi anavyoishi, muhuri upate, muhuri ukose. Rehema inafungwa, ndipo kesi ifanywe. Malaika wa Ezekiel 9 aweze kutia muhuri. Ushahidi ya kwamba rehema inafungwa kwa watu wa Mungu kwa sababu ya kutotembea kwenye nuru unaendelezwa katika hicho hicho kitabu cha Testimonies Volume 5 page 211 paragraph 1. The class who do not feel grieved over their own spiritual declension, nor mourn over the sins of others, will be left without the seal of God. Tabaka lisilohusunikia hali yao ya kudidimia kiroho wala kuomboleza kwa ajili ya dhambi za watu wengine litaachwa bila muhuri wa Mungu. Imethibitishwa na imehakikishwa ya kwamba rehema inafungwa, ndipo kesi za Waadventista zifanywe, ndipo watiwe muhuri ama wasitiwe. Mtumishi wa Mungu anasema ama amesema kutoka huko juu ya kwamba hakuna ajuaye siku au wakati ambapo kesi ya walio hai inaanza. Kile ambacho anasema ni kwamba tutaona ishara. Hiyo ishara tukiona tujue ya kwamba huo wakati umefika. Anasema hili katika kitabu hicho hicho cha Testimonies Volume 5 page 209 paragraph 2. The crisis is fast approaching. The rapidly swelling figures show that the time for God's visitation has about come. Although loath to punish, nevertheless, he will punish, and that speedily. Those who walk in the light Will see the signs of the approaching peril. Mzozo unasogelea kwa haraka sana. Tarakimu zinazozidi kuongezeka kwa haraka sana zinaonyesha kuwa wakati wa kujiliwa na Mungu umekaribia sana. Hata kama Mungu anakerwa sana anapoadhibu, lakini imebidi awaadhibu tena kwa haraka sana. Wale wanaotembea nuruni wataona ishara za hatari inayozidi kusogea. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba tutaona ishara, na hiyo ishara tujue ya kwamba wakati wa kesi ya Wasabato imefika, wakati wa kutiwa muhuri umefika, wakati wa kufungwa rehema umefika. Wasabato wajiandae. Hii ishara je, ameitaja? Ndiyo. Ameitaja wapi? Nimekuambia na kupatia teksti mbili. Moja ni kwa hii Testimonies Volume 5 na nyingine nitakuonyesha. Huo ushahidi utakuwa umekutosha ya kwamba kumbe ishara ndiyo hiyo. Na kumbe imetimia ndiyo. Sasa uamuzi ni wako. Hii ni ishara gani? Hii ishara ameitaja katika Testimonies Volume 5 page 212 paragraph 4 and 5. Tunaposoma, zingatia mfuatano wa matukio ambayo yameorodheshwa kwenye hii nukuu moja kubwa. Kuanzia wakati wa mapigo yale saba ya awali, mapigo ya kionjo kuonekana duniani, rehema kufungwa kwa Wasabato na kesi yao kufanywa na kutiwa muhuri, rehema kuendelea kwa watu wa Babeli na wa ulimwengu wakati wa kilio kikuu, rehema yote kufungwa kabisa wakati Mikaeli atasimama, ukifuatiwa na wakati wa taabu kubwa na mapigo saba ya mwisho kumwawa, na mwisho Mikaeli kuwakomboa wote watakaokuwa wamepatikana katika kitabu cha uzima. Anasemaje? Tusome na wewe. Our own course of action will determine whether we shall receive the seal of the living God or be cut down by the destroying weapons. Already a few drops of God's wrath have fallen upon the earth. But when the seven last plagues shall be poured out without mixture into the cup of his indignation, then it will be forever too late to repent and find shelter. No atoning blood will then wash away the stains of sin. And at that time shall Michael stand up, the great prince which standeth for the children of thy people. And there shall be a time of trouble such as never was, since there was a nation, even to that same time. And at that time thy people shall be delivered, every one that shall be found written in the book. Acha nikusomee kwa Kiswahili ndipo nikupe maelezo kamili. Mwelekeo wa matendo yetu binafsi utaamua ikiwa tutapokea muhuri wa Mungu aliye hai au ikiwa tutakatwa kwa silaha zinazoangamiza. Tayari matone machache ya ghadhabu ya Mungu yameanguka juu ya dunia. Lakini wakati yale mapigo saba ya mwisho yatakapomwawa bila kuchanganywa na chochote kwenye kikombe cha hasira yake, basi hapo utakuwa umechelewa kabisa kutubu na kupata kinga. Katika wakati huo, Mikaeli, mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako, atainuka. Kutakuwako wakati wa taabu ambao haujatokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. Lakini wakati huo watu wako, kila mmoja ambaye jina lake litakutwa limeandikwa kwenye kitabu, ataokolewa. Kama ulikuwa unanifuatilia, mjumbe wa Mungu ametupatia ishara itakayoonyesha ya kwamba kutiwa muhuri Wakati wa kesi ya walio hai wa Sabato imeanza, imeonekana. Ni ishara gani ametaja kama ulikuwa unanifuatilia? Anasema ya kwamba tutakapoona mapigo ya kionjo, mapigo ya awali, matone machache ya mapigo saba yameanguka kwenye dunia, basi hapo ndipo wakati wa kesi ya Waadventista itaanza. Acha tuchambue na wewe ndipo utaelewa zaidi. Mtumishi wa Mungu amesema kwamba kesi ya walio hai ambayo ni kutiwa muhuri inategemea mwenendo wa matendo yako ama your course of action. Cha pili ambacho amesema, ametaja ni lini huu muhuri unatiwa. Anasema already a few drops of God's wrath have fallen upon the earth. Wakati huu muhuri unatiwa, wakati hii kesi inafanywa, hapo tayari mapigo saba yale ya awali, yale ya kionjo yatakuwa yameanguka duniani, akimaanisha ya kwamba tukiona yale mapigo saba ya awali, na nilikuonyesha hili, tukiona mapigo ya kwanza ya awali ya kionjo yamerashiwa dunia, yakiisha kumwagika ama kumwawa, wakati wote kuanzia hapo kesi ya Waadventista walio hai inaanza. Anaendelea kusema ya kwamba linalofuata, kwa sababu tunaangalia the sequence of events. Amesema kesi na kutiwa muhuri inafanywa wakati ambapo matone machache ya ghadhabu ya Mungu yamerashiwa dunia ama yameonekana duniani. Alafu anasema kutakuwa na muda mchache wa kutubu na kupata kinga. Kwa nani? Kwa walimwengu wale ambao Mungu anasema come out of her my people, maana atakuwa amemalizana na Wasabato. Alafu anasema rehema itafungwa na mapigo saba ya mwisho yaanguke bila kuchanganywa na chochote kwa dunia nzima. Itakuwa sasa ni too late kwa mambo ya wokovu. Wokovu umefungwa kabisa wakati mapigo saba yataanguka, maana ndio wakati ambao anasema Mikaeli atasimama. Mikaeli akisimama inamaanisha rehema imefungwa kwa dunia nzima. Mapigo yaanguke. Mapigo yakianguka, anasema ya kwamba Mikaeli akisimama, mapigo yataanguka, wakati wa taabu utaanza ambayo haijawahi onekana, na mwisho anasema God's people will be delivered. Watu wa Mungu wataokolewa. Bwana asifiwe. Mjumbe wa Mungu ametuorodheshea mambo ambayo yatafanyika kuanzia kufungwa kwa rehema kwa Wasabato mpaka Yesu kurudi kuokoa watakatifu wake. Je, ni hapo tu anataja hivyo? Nilikuambia nitakupatia ushahidi wa pili kuonyesha ya kwamba yale mapigo saba niliyokuonyesha kwenye video ya vituko na matukio, nikakuonyesha ya kwamba mwaka huu wa 2024 mapigo saba yote yameanguka duniani. Nitakupatia kwa ufupi vile ambavyo yalionekana, ndipo utaelewa ya kwamba hakika hiyo dalili imeonekana. Acha nikusomee statement nyingine ambayo inathibitisha ya kwamba mapigo haya saba ya awali ya kionjo yakionekana duniani, basi ni wakati ambapo kinachofuata ni rehema kufungwa kwa Wasabato na kesi ya walio hai katika kanisa la Waadventista kuanza. Hii statement inapatikana wapi? Inapatikana katika kitabu cha Manuscript Releases Volume 5 page 17 paragraph 1. Anasema, we are nearing the judgment. Already the plagues of God are beginning to be poured out. Upon some parts of the world, God is permitting the plagues to fall. If we would escape these plagues, we must be pure, virtuous, holy, ever remembering that we are God's property. Kwa Kiswahili, tumekaribia hukumu. Tayari mapigo ya Mungu yameanza kumwawa. Mungu ameyaruhusu mapigo haya kuanguka kwenye sehemu mbalimbali duniani. Ikiwa tunataka kuyaepuka haya mapigo, lazima tuwe safi, wanyofu, watakatifu, Tukikumbuka daima kwamba sisi ni mali ya Mungu. Hizo statement mbili zimetosha kukuhakikishia ya kwamba mjumbe wa Mungu alisema tukiona yale mapigo saba yameanguka duniani, ghadhabu hii ya Mungu ya awali, sio yale saba yasiyochanganywa na chochote baada ya ibada ya sanamu ya mnyama na baada ya ulimwengu wote kufungiwa rehema. Hapana, haya ni yale ya mwanzo ya kionjo, dalili ya kwamba ibada ya mnyama imekaribia na kwamba rehema kwa wasabato inafungwa na kesi ya wasabato inaanza. Haya mapigo ya awali yakiisha, wakati wowote kuanzia hapo kesi ya wasabato inaanza. Hiyo ndio dalili ambayo mjumbe wa Mungu ameisema na ameitaja. Sasa swali ni je, haya mapigo ambayo anasema kwamba yakionekana inamaanisha kwamba kesi zetu walio hai zinaanza? Haya mapigo yameonekana? Nimekutaarifu ya kwamba ikiwa haukuona ile video ya vituko na matukio, nilikuonyesha ya kwamba mwaka huu wa 2024, 2024, yale mapigo saba yote ya Ufunuo 16 yameanguka duniani. Na labda hukuona, wacha nikupe kwa ufupi tu. Pigo la kwanza linazungumza habari ya majipu makali makali yenye maumivu makali, painful sores, yalionekana mwaka huu wa 2024. Ndio hayo, na wakayaita ni monkeypox. Lakini hayo ni majipu makali makali, maana unaona anasema ya kwamba haya majipu ya monkeypox yanaleta maumivu makali, ni painful sores yanayoleta maumivu makali kwenye viungo nyeti na kwenye sehemu mbalimbali mwilini. Pigo la pili ambalo linatajwa katika Ufunuo 16 na ambalo lilionekana duniani mwaka huu wa 2024 ni maji kuwa damu. Nikakuonyesha ya kwamba katika mataifa mbalimbali maji kwenye mito na kwenye bahari duniani yalibadilika yakawa damu. Acha nikupatie kwa ufupi uone jinsi haya mapigo yalionekana ya maji kuwa damu, ya mito na bahari, kwa sababu pigo la pili ni mito, pigo la tatu ni mabahari na maziwa yote kuwa damu. Haya yalifanyika. Acha nikuwekee uone kwa ufupi vile ambavyo ilikuwa duniani.
Turn red blood inna Port Maria town yah. Look how it turn red blood. I show you know. Scientists come test the water and you know what make it so red, and then say it a get redder.
Bisa merah begini. Air kali berubah menjadi warna merah.
Of a river of blood. And that's actually what it looks like, which is kind of spooky.
There's some colorful folklore from this area.
Satellite imagery does suggest that this river is surrounded by death. Within miles of its banks, there are little or no signs of life.
Now, and yeah, don't adjust your screen there. The river you see there really has turned red in northern Indiana.
In Revelations, let the waters turn red, and that's the end of time.
Yeah.
Oh, wow.
Reminds me of the Ten Commandments there.
A little bit, right?
Yeah, absolutely.
Another night, folks smelled something strange, and then the Wenzhou River turned red, blood red, and nobody knows why.
Pia nikakuonyesha ya kwamba neno linasema ya kwamba viumbe hai waliokuwa ndani ya maji wakafa. Mwaka huu 2024, wakati mmoja samaki walikufa kwenye mito mbalimbali na mabahari duniani kwa sababu ambayo haieleweki. Wanasayansi walijaribu kutafuta chanzo chake, hawakuelewa. Acha nikuonyeshe sehemu chache uone vile ambavyo samaki walikufa kwa namna ya ajabu, kuashiria kile ambacho kitafanyika mapigo saba yatakapomwagwa, ambayo haya ni kionjo tu.
Όταν έπεσε τις τελευταίες 4 ημέρες ξαφνικά η στάθμη του νερού, αυτά ήρθαν στον παγασητικό κόλπο με αποτέλεσμα να γεμίσει ειδικά στην περιοχή του λιμένος Βόλου και γύρω από τα όρια του Δήμου Βόλου οι ακτές και να έχει δημιουργηθεί τεράστιο αισθητικό κυρίως πρόβλημα.
沖の方を見ますと、波ではなくイワシが打ち寄せてきています。
Pigo la nne lilikuwa ni jua kuchoma watu. Unajua ya kwamba mwaka huu mwezi wa 5 wa 6 hapo duniani kuna hii ambayo waliita heat wave. Jua lilipewa uwezo wa kuchoma watu katika nchi za Uarabu, kule India, hata Marekani, sehemu mbalimbali Japani, sehemu mbalimbali duniani, Italy. Jua lilichoma watu ajabu mpaka joto likafika nyuzi 54, 54 degrees Celsius. Ilikuwa ni hell. Jua lilichoma watu mpaka watu zaidi ya 1000 na kitu walikufa kwa sababu ya jua kuwachoma. Likatimiza pigo la nne.
Welcome to the programme. We're going to start with the extreme weather that's being experienced across 4 continents, a sign that climate change may again help push temperatures beyond the record-breaking heat last summer. In Saudi Arabia, there are reports that more than 1,000 people have died, pilgrims at the annual Hajj festival killed by the stifling heat. We'll have more on that in just a moment. In India, there have been several deaths in the capital, Delhi. Temperatures were reaching more than 50 degrees Celsius.
In Europe, temperatures have also risen, with Greece experiencing its earliest ever summer heatwave. And in the United States, there are wildfires on one coast, made worse with high temperatures, and a tropical storm brewing on the other. So people are going to have to try and adapt now. Is it possible, before we get on to adaptations, is it possible to predict where and when this is going to happen?
So shading your homes, making sure you're planting trees outside, or just closing the shades when it's really hot is what people can do. But then you also have organizations like the Red Cross, where we're providing first aid for people who are affected by heat stroke, for example, helping people recognize the signs of heat-related illnesses and take action before it's too late.
A pilgrimage that tenets of Islam command Muslims to undertake at least once in their lifetime. With close to 1.6 million Muslims making the journey from abroad. The Arab Kingdom said that authorities have made logistical arrangements, keeping in mind the heatwave conditions. However, close to 1,000 worshippers have died due to heat-related ailments during the 5-day Hajj. Many more are suffering medical conditions caused by the rising temperature and desert climate.
Yesterday we were on our way and we saw corpses on the road. They were covered white on the road because the temperatures here are really high. And I'm
Pigo la tano lilikuwa ni giza. Mwaka huu mwezi wa 4 tuliona pale North America nchi ilifunikwa na giza mchana peupe, na ni ishara kwamba kiti cha enzi cha mnyama, maana Marekani ndio inataka kumsimamisha mnyama sasa, kitatiwa giza wakati wa pigo lile, lakini hili la sasa ni la kutimiza kiishara ama kionjo. Pigo la sita tuliona kwamba maji ya mto Euphrates yatakauka. Katika hilo pigo la sita linalosema kwamba mto wa Euphrates utakauka, ambayo ni a symbolic prophecy, ni unabii mfano unaoonyesha ya kwamba mfumo wa kipapa utaanguka. Watu wanaounga mkono upapa ambao ni wengi sana na mfumo wa sanamu ya mnyama watamgeuka na kumharibu. Mwaka huu wa 2024 tuliona ya kwamba maji kwenye mto wa Euphrates ule ambao unatajwa kwa Biblia ambao ni mfano yalikauka, na wanasayansi wanasema hayo maji yanapotea, yanatokomea, yanatoweka kutoka kwa mto Euphrates kwa mazingira yasiyoeleweka. Hawajui yanaenda wapi, lakini ni Mungu ameleta pigo kukumbusha ya kwamba dunia imeonywa tayari.
The Euphrates River continues to dry up.
The river Euphrates has recently been drying up.
And dried up and something.
Euphrates River and it drying up and
العراقية وعدم تنفيذ الاتفاقيات المائية من
Euphrates River is extremely drying up in 2024. It is not the prophecy anymore. It is the reality that we have to face in our lifetime. This is Euphrates River waters in 2020. The water is still full, almost reached the top of the tower. This is the Euphrates River now. Just in 4 years, the Euphrates River has been drying up at an alarming rate. You see, the tower has left without water around it. This is the current state of Euphrates River water. You can also find an island in the middle of the river. The river is only 40% left, and the water is very shallow. You can see the bottom of the rivers in the hot days. In some part, the river has stopped flowing and people can cross it with bare feet. The pollution is everywhere and the water is obviously undrinkable.
Kwenye pigo la saba ambalo lilionekana duniani mwaka huu wa 2024, tetemeko la ardhi pamoja na mvua ya mawe pamoja na radi zilionekana kwenye sehemu mbalimbali.
Jalan, jalan.
A strong, shallow undersea earthquake shook eastern Indonesia's main island of Java on Friday, causing some damage but no immediate reports of casualties. Two other earthquakes of lesser magnitude struck the same area earlier Friday and were also felt in Surabaya, the nearest city, while buildings in the capital, Jakarta, shook for several seconds later. Indonesia, an archipelago of 270 million people that frequently experiences earthquakes, is susceptible to seismic fluctuations because it lies on major geological faults known as the Pacific Ring of Fire.
Et ce grêlon, il fait entre 9 et 10 cm et on est que en zone rouge à Vichy. Donc tout ce qui est dans le nord.
The French sky was covered by a storm of giant falling rocks, as reported by Météo France. Dark skies Sunday afternoon for wind and storms. Some areas of Calgary International Airport remained closed Tuesday morning after multiple severe thunderstorms in the Calgary area triggered emergency warnings the previous evening. A giant 5-inch water and hailstorm literally knocked down Porto Sant'Elpidio. The storm affected the entire Fermo region, with record-sized hail falling across many parts of the territory, but hitting the province's north coast the hardest.
An airplane in Europe was badly damaged after flying through a hailstorm. These are new images into our newsroom. It happened on an Australian Airlines flight with 180 people on board. You can see the extent of the damage on the nose and the cockpit windshield. The pilot encountered hail in a thunderstorm cell about 20 minutes before landing safely in Vienna. A Mayday emergency call was issued. Passengers say they experienced a couple of minutes of rocky turbulence.
Kwa hivyo mwaka huu wa 2024 yale mapigo yote yameonekana. Kinachofuata ni kesi ya Wasabato walio hai.
Je, tunajua ni lini hiyo itafanywa? Hatujui. Neno limesema ni baada ya hayo mapigo ya awali kuonekana. Siku na saa hatujui. Je, hiyo hukumu imeanza? Hatujui. Ama itaanza lini? Hatujui. Maana neno linasema First Selected Messages 191 paragraph 1. God has not revealed to us the time when this message will close or when probation will have an end. But there is no command for anyone to search the scripture in order to ascertain, if possible, when probation will close. God has no such message for any mortal lips. Mungu hajatufunulia ni wakati gani ujumbe huu utafungwa au ni lini rehema itaisha. Lakini hakuna agizo kwa mtu yeyote kuyachunguza maandiko ili ikiwezekana ajue ni lini rehema itafungwa. Mungu hana ujumbe kama huo kwa midomo ya mwanadamu yeyote. Kwa hivyo mtu yeyote asikuwekee tarehe ya kwamba amepekua pekua au ameonyeshwa ama labda malaika Gabriel amemuonyesha au Mungu amemwambia ati rehema itafungwa wakati fulani. Hakuna anayejua, neno limekataa. Yeyote anayekuja na ujumbe wa kusema ya kwamba anajua tarehe ambapo rehema itafungwa, ujue ya kwamba hiyo ni taarifa imetoka kwa kiti cha shetani. Neno la Mungu limefunga hivyo. Sisi tunajua ya kwamba ile ishara ambayo tumeonyeshwa imeonekana. Letu ni kujiandaa, maana hakika ni kwamba wasabato wote wanaletwa hukumuni, wewe ukiwemo. Je, utapita kwenye hukumu? Hilo jijibu mwenyewe. It's between you and God. Ni kati yako wewe na Mungu. Na kumbe ndiyo sababu shetani ameleta maswala na maswali mengi katika kanisa la Wasabato, ili awageuze watu mawazo, wasifikirie na wasikumbuke kwamba wanaletwa hukumuni. Sikia vile mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Manuscript Releases Volume 1 page 296 paragraph 1. Satan is diverting minds with unimportant questions in order that they shall not, with clear and distinct vision, see matters of vast importance. The enemy is planning to ensnare the world. Shetani anayegeuza mawazo ya watu na maswali yasiyo na umuhimu wowote, ili wasiweze kuona dhahiri shairi maswala yenye umuhimu mkubwa. Shetani anapanga kuunasa ulimwengu. Kumbe ndiyo maana shetani ameleta maswali yasiyo na umuhimu wowote. Maswali ya Utatu Mtakatifu, kama Mungu ni watatu au ni mmoja, ikiwa Roho ni Mungu, ikiwa Yesu ni Mungu, je tujitenge na General Conference, je tupeleke zaka wapi? Hayo ni masuala ambayo shetani ameleta kusudi Wasabato wasahau ama wasahaulishwe ya kwamba kuna kesi mbele yao. Shetani anajua vizuri sana kwamba wakati umefika wa kesi ya Waadventista. Kwa hivyo amewazamisha kwenye maswali ambayo hayana maana ama umuhimu wowote ili waweze kusahau. Kile ambacho ningekuambia msabato mwenzangu ni kwamba shika wakili, shika advocate ambaye ni Yesu. Chochote chaweza kutokea wakati wowote. Jina lako litaitwa wakati wowote, ukiwa unatembea, ikiwa umelala, ukiwa kanisani, ukiwa kwenye anasa, ukiwa kwenye dhambi, utapatikana wapi? Ole wako ikiwa utakutwa nje ya utakatifu wa tabia, ikiwa tabia ya Yesu haiko kwako. Sasa hivi na kuelekeza kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza ambayo inasema, watoto wangu wapendwa, na waandikia haya ili msitende dhambi. Lakini kama mtu yeyote akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, ndiye Yesu Kristo mwenye haki. Ni kwamba shika huyu advocate Yesu, mwambie makosa yako yote kabla kesi yako haijafika. Mwambie dhambi zako zote kabla kesi yako haijafika, kabla haujaitwa hukumuni.
Mshike huyo advocate, mwambie dhambi zako zote, maana ni Yesu Kristo mwenye haki. Ukiziungama dhambi zako zote kwake na utubu, atakupatia haki yake. Ukiitwa hukumuni hautaonekana wewe, ni yeye ataonekana. Bwana asifiwe. Jichunguze mwenyewe kwamba je, ukiitwa jina lako ni hali gani utapatikana nayo? Maana tunaambiwa ya kwamba ujasiri tu tutakuwa nao ikiwa tutakuwa na tabia ya Yesu. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 na mstari wa 17, kwa njia hii pendo hukamilishwa miongoni mwetu ili tupate kuwa na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa sababu kama alivyo ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu. Upendo wa Yesu kwetu unakamilishwa kiasi kwamba anatubadilisha tabia zetu tumfanane. Maana wale wanaotiwa muhuri ni wale ambao wana Christ likeness of character. Kama hauna hiyo, sio ile saka ambayo unapeleka ama haupeleki kwa conference. Sio kama unajua kwamba Mungu ni watatu ama ni mmoja, hilo sio swala, ni usafi wa tabia ndio unaotakikana sasa hivi. Jichunguze mwenyewe, maana dalili imetimia, umeiona. Na ninakuomba na ninakusihi, waambie Waadventista wa Sabato wenzako hii taarifa, wape hii video wasikilize, wasambazie, tumia zile walls mbalimbali za WhatsApp, watumie na umwambie ya kwamba waangalie hii taarifa, maana hatujui hiyo filimbi itapigwa lini, hatujui hii kesi yetu inakuja lini, lakini dalili imeonekana. Je, utasimama? Utasimamaje?
Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha?